Uyui oye! Nyosha mkono kama unamuelewa Mama Samia na Dr. Mpango, usiponyosha we mchawi. Mheshimiwa Makamu, hamna mchawi hapa. Mheshimiwa Makamu, karibu Uyui. Mheshimiwa Makamu, la kwanza, hii ni wilaya mojawapo kati ya wilaya zinazozalisha mazao mbalimbali ya kilimo kwa kiwango kikubwa. Hapa ni wakulima wakubwa wa tumbaku, wakulima wa pamba, wakulima wa mpunga na mazao mengine ya kilimo, na Mwenyezi Mungu kawajalia maji mengi sana. Ukizungumzia mfano maeneo ya Loya na maeneo mengine hayo yana maji kwa wingi sana. Mheshimiwa Makamu, labda tu niseme mambo machache. Kaka yangu Mzee Almasi Yaya Kuibieda amesema mambo yafuatayo. La kwanza, na naomba viongozi wa ushirika walioko hapa wa WETCO wasogee hapa mbele ya makamu. Sogeni tu. Mheshimiwa Makamu, wewe na Mheshimiwa Rais mlinipa maelekezo kwamba wakulima wa tumbaku wapate na wao ruzuku. Mheshimiwa Makamu, toka mwezi wa 5 nimeagiza vyama vikuu vya ushirika, fedha hii ni ruzuku ya mkulima, sio ruzuku ya chama cha ushirika. Naomba nieleweke vizuri. Fedha hii ni ruzuku ya mkulima, sio ruzuku ya chama cha ushirika. Na Mheshimiwa Makamu, na wakulima wote wa tumbaku wajue, nimezuia bilioni 13. Nimesema fedha hizi nilizopewa za umma kama waziri mwenye dhamana, niletee jina la mkulima, chama cha msingi, chama chake kikuu, mifuko ya NPK aliyotumia na akaunti yake, ili tulipe moja kwa moja kwenye akaunti ya mkulima, sio ya chama cha ushirika. Hofu ni moja, tukizipitisha kwenye chama cha ushirika zitapangiwa matumizi, zitaanza kulipa madeni ya vyama vya ushirika na vikao vya vyama vya ushirika. La pili, msimu wa kilimo tunaenda. Meneja wa chama cha ushirika cha WETCO kampotosha mbunge wa Uyui, na namwagiza mrajisi wa vyama vikuu amsimamishe kazi huyu mtu kwa sababu kampotosha makusudi. Tumeleta mbolea, tumeandika ruzuku na maelekezo yako wazi, na safari hii anayesambaza mbolea ni kampuni ya serikali. Kwa mara ya kwanza hawa hapa, mmepokea mbolea ya kupandia? Hamjapokea? Na za kukuzia mmepokea? Kwa mara ya kwanza, Mheshimiwa Makamu wa Rais, katika historia ya tumbaku, mwezi wa 9 wakulima wamepokea mbolea zao zote, mwezi wa 9. Kwa hiyo mgogoro wangu na viongozi wenu wa vyama vikuu vya ushirika ni rahisi mno. Hela ya wakulima ipo, na mkiendelea hivi vyama vya ushirika vya tumbaku, nataka nieleweke wazi, Zambia hakuna chama cha ushirika, ni mkulima, serikali na mnunuzi. Malawi hakuna chama cha ushirika, ni mkulima, serikali na mnunuzi. Zimbabwe hakuna chama cha ushirika. Mozambiki hakuna chama cha ushirika. Vyama vikuu na vyama vya msingi vya tumbaku. Na Mheshimiwa Makamu, wewe unakumbuka ukiwa waziri wa fedha, naibu wako Ashatu hapa, mimi na wewe na Mheshimiwa Bashungwa, unakumbuka ukiwa naibu, marehemu Magufuli rais wetu akatuagiza tuje tukutane na wewe saa 2 asubuhi. Mimi nilitoka Nzega, Bashungwa alitoka Karagwe, tukafukuzana usiku kucha kuja kikao cha kwanza kujadili matatizo ya tumbaku. Tumbaku ilikuwa imekufa kwenye nchi na mauaji ya tumbaku yalianzia Tabora. Mheshimiwa Makamu wa Rais, wanasiasa na viongozi wa ushirika ndio walikuwa msingi wa kuua tumbaku katika nchi. Sintaruhusu dhambi hiyo irudie, na waambieni ukweli. Mheshimiwa Makamu, hapa tulikosimama leo, mwaka 2019-20 walizalisha tani 3,000 tu ya tumbaku na ilikuwa haina mnunuzi. Unakumbuka we mwenyewe ukatoa concession ya kufuta misamaha ya kodi na misamaha ya faini za Morogoro, na tukaanza mchakato wa mabadiliko ya sheria ya FCC ili kurudisha hii sekta.
Mungu si Athumani, Mheshimiwa Rais kaingia madarakani, na wewe kwa sababu ulihangaika nalo ukiwa waziri wa fedha, ikawa rahisi kutatua matatizo. Leo wilaya ya Uyui wamezalisha jumla ya tani 14,000 na mapato yao ni dola milioni 32 katika wilaya hii. Na waambieni WETCO, ukweli mbele ya makamu wa rais, nitawafuta. Ukweli mbele ya makamu wa rais. Leo Mheshimiwa Makamu, nimemwagiza mkuu wa mkoa wa Tabora, ndugu yangu Chacha, kampuni ya Vodsel hapa, Mheshimiwa Makamu, wanunuzi walikuwa wanafanya uhuni. Mkulima anavuna mwezi wa 5, tumbaku inanunuliwa mwezi wa 12. Ule kipindi chote uzito wa tumbaku unapungua, hasara anapata mkulima. Tukabadili mfumo, nikasema mnada unaanza Mei wa 7, tumbaku yote hiyo imenunuliwa. Leo ni msimu wa pili, kweli sio kweli? Mwezi wa 7 wa 8 tumbaku yote imenunuliwa na wanunuzi. Nikasema ni marufuku kampuni yoyote kufika Oktoba iwe haijalipa wakulima. Hapa najua Vodsel hajamaliza kulipa vyama viwili. Anadaiwa jumla ya chama cha Ibela Malundi anadaiwa dola 800,000 imebaki, na Burundi anadaiwa dola 150,000. Tumempa ultimatum tarehe 15 awe amemaliza fedha hizi. Asipomaliza, mkurugenzi wa bodi ya tumbaku yule pale, hakuna kumpa leseni Vodsel akafanya biashara nchi nyingine. Sasa hivi hatuhangaiki wa kumuuzia tumbaku, watafata utaratibu wa serikali. Tumesema vyama visaini mikataba ya miaka 3 na wanunuzi. Sababu ni moja, Mheshimiwa Makamu. Chama cha msingi kinanidhamini mimi mkulima, naenda benki nakopeshwa hela ya kuweka mabani na vitu vya namna hiyo. Ninalilipa lile deni Mheshimiwa Makamu ndani ya miezi 3 au 4 5, lazima nilipe msimu huo huo. Kwa hiyo mkulima anakopa, akivuna anauza, akiuza analipa deni lote 100%. Tumekaa na mabenki, wamesema Mheshimiwa Waziri, mkitengeneza mfumo wa mikataba ya miaka 3, wakulima tutawakopesha kwa miaka 3 badala ya kila mwaka anakopa analipa 100%, na tutatumia riba ya 9% ya kiserikali mliotuelekeza. Sasa nini kinatokea? Kwenye tumbaku hapa mkoa wetu kulikuwa kuna mungu mdogo, sihitaji jina kampuni, halafu yenyewe ndio inawapa mikataba wengine. Sasa baada ya kufungua soko na hali kuwa namna hii, nataka niwaambie viongozi wa AMCOS. AMCOS yoyote kufika tarehe 15 haijasaini mkataba na mnunuzi, tunavunja bodi ya AMCOS, tunaiondoa. Wanapeana rushwa na baadhi ya makampuni ili kuvuruga mfumo wa miaka 3 na baadhi ya viongozi wa kisiasa. Na kwa nini mheshimiwa wanagoma? Ili kangomba ya tumbaku ichukue nafasi. Hapa kangomba ya tumbaku inafanywa na wafanyabiashara, inafanywa na watumishi, inafanywa na wanasiasa. Na mimi nimekubaliana na mkuu wa mkoa, hakuna mtu asikamatwe, hata awe kiongozi, akamatwe atakayekutwa na kangomba ya tumbaku. Kwa sababu gani? Mkulima hana hela hana income ya muda mrefu, kwa sababu analipa deni kila mwaka. Kwa hiyo wanataka kuua mfumo wa mkataba wa miaka 3 ili tuendelee na maisha yale yale ya siku zote. Wakati wa mwezi wa 5 wanapita wananunua tumbaku ya kangomba kwa shilingi 3,000. Halafu wao ndo wanaipeleka kwenye makampuni wanaenda kuiuza shilingi 6,000. Ni wizi. Na mimi niwaambieni ukweli, mchezo huu upo, Uyui upo, Sikonge upo, Kaliua upo, na baadhi ya watu ni viongozi wenzetu. Nimewaambia ukweli, wengine rafiki zangu na wajua kwa majina, wakiendelea nitawatangaza hadharani kabisa. Ninawafahamu na waombeni, acheni serikali ijenge mfumo imara wa tumbaku katika nchi yetu. Tumbaku ikifa, Mheshimiwa Makamu wa Rais, wewe unapita Tabora kila siku, hali ni mbaya. Leo tunakata miti. Nimeyataka makampuni yashiriki kwenye ujenzi wa mabani ya kisasa ambayo yatatumia Kuni chache na tutatumia briquettes na tutatumia makaa ya mawe. Sisi serikali, Mheshimiwa Makamu, mmetupa fedha, tumewapa bodi ya tumbaku fedha za kuanzia karibu bilioni 5. Nimeambia makampuni kila kilo utakayonunua ya tumbaku utachangia mfuko wa kujenga mabani. Kila kilo utakayonunua ya tumbaku utachangia shughuli za upandaji wa miti. Kila kilo ya utakayonunua ya tumbaku utachangia shughuli za ugani. Wahoja yao ni moja, mimi siwezi kumhudumia chama cha msingi alafu mwaka kesho iko chama hakipo kwangu. Tuwe na mkataba wa muda mrefu, kwa sababu bei inaamuliwa na Tobacco Council chini ya usimamizi wa serikali. Leo bei imetoka $1 mpaka $2.3, Mheshimiwa Makamu wa Rais, ndani ya kipindi cha miaka miwili tu. Niwaombe wakulima, msidanganywe na watu. Nendeni mkasaini mikataba ya miaka mitatu, maslahi yenu yatalindwa na serikali kwa sababu ndio jukumu tulilopewa. Nawaomba sana. La mwisho, ruzuku ipo. Nimewaambia viongozi wa ushirika, nataka mkeka, na nimemwagiza mkurugenzi wa bodi ya tumbaku, mkurugenzi wa TFRA. La kwanza, jina la mkulima, chama chake cha msingi, chama chake kikuu, idadi ya NPK aliyotumia, akaunti yake. Fedha tutailipa moja kwa moja kwenye akaunti ya mkulima, sio fedha ya chama cha msingi wala chama kikuu. Na huko tunakokwenda, mfumo wa malipo ya wakulima tutayabadilisha huko tunakokwenda, kwa sababu fedha zikienda chama cha msingi wanakaa nazo. Mkulima kauza labda mwezi wa 6, fedha zimelipwa mwezi wa 7, wanakaa nazo mpaka wa 8 wa 9, hawawalipi wakulima moja kwa moja. Collective responsibility, Hussein kakwepesha tumbaku, deni analipa Dr. Mpango. Haya lazima tuyabadilishe na sisi tushirikiane kuyabadilisha haya mambo. Mimi nakuwa mkweli kwenu. Na kwa nini Mheshimiwa Makamu nakuwa mkweli? Kwanza, hamna political risk kwangu, hamna hatari ya kisiasa. Almasi angetafuta lugha ya kuongea kipolepole. Mimi kule mjini hatulimi tumbaku, mimi sina hata mti wa tumbaku, kwa hiyo sina mpiga kura wa AMCOS atakayekasirika Nzega. Wanaanzia huku kuja huku. Kwa hiyo mimi hawa ndugu zangu na wafahamu, ni kuhakikishie Mheshimiwa Makamu, tumetoka kilo tani 16,000 miaka mitatu iliyopita mkoa huu. Leo karibu tani 70,000 inazalishwa mkoa huu. Mheshimiwa Makamu wa Rais, umaskini wa watu unabadilika. Niwaombe viongozi wa ushirika, badilikeni, tuondoke kwenye haya mambo ya kizamani. Mtapata mapato ya ushuru wenu uwatoshe huo kuwaendeshea shughuli zenu. Fedha za wakulima mziache. Asanteni sana, sina jingine la kusema kuhusu tumbaku. Kuhusu bwawa la ndugu yangu nitakwenda, mkataba tumeuvunja na yule mkandarasi wa kwanza, sasa tunaenda kuwa na mkandarasi wa pili na atajenga ile skimu. Lakini vile vile katika wilaya ya Uyui tuna miradi mingine ifuatayo. Tuna mradi wa Shitegi, tuna mradi wa Goweko, Miswaki, Loya na Majengo, jumla ya hekta 4142. Niwahakikishie tutaenda kwenye uchaguzi mwaka kesho kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, wakandarasi wakiwa saiti katika miradi hii. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.
Haya.